Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunalibariki na kulitukuza jina lako. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Asante kwa ajili ya saa hii mwaminifu, kwa ajili ya kuipandia Tunduma FM na Ebeneza TV. Na kuhitaji Roho Mtakatifu utawale Baba na kumiliki kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Peke yako wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu. Pokea sifa na utukufu kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho unahitaji kufahamu, unaongea ni Yeremia Ebeneza Mwaigaga, ni mwalimu wa neno la Mungu ambalo nahitaji kufundisha ili Mungu aweze kukusaidia wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Lazima hivi vitu uweze kujua, kwa sababu usipojua haviwezi kukusaidia, hasa kwenye kwenda sawasawa na Mungu jinsi anavyohitaji kwenda na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo ambalo tunaenda nalo, kichwa cha neno ni majini yanavyofanya kazi kwa mwanadamu au mtu. Majini yanavyofanya kazi kwa mwanadamu au mtu. Si rahisi sana kuona watu wengi wakifundisha haya masomo, na si rahisi sana kuniona mimi nikifundisha. Nafundisha mara chache chache, lakini sio mara kadha wa kadha, kwa sababu unahitaji kujua namna ambavyo majini yanavyofanya kazi kwa mwanadamu au kwa mtu, kwa sababu ndiyo yanayoweka system ya kumuongoza mtu, hatimaye mtu anakuwa hivyo hivyo. Kwao nimechambua majini kadha wa kadha ambayo uweze kujifunza wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Ukijifunza utapata kitu ambacho utajua unabaki wapi na wapi ambapo unapokwamisha na hivyo viumbe vinavyoitwa majini. Maana ni viumbe ambavyo vinaitwa majini. Kwa hiyo havitendi, kwa sababu kila kitu kinasimamia kwenye kazi yake, namna ambavyo anahitaji kufanya kazi ili kumwendesha mwanadamu au mtu. Kama unabiki, unaweza ukawa unaandika hayo majini ili vile navyoelekeza kwenye ule mtiririko inakupa vile ambavyo unahitaji, na maana kujua hiki maana yake nini, hiki nahitaji kushughulika kwenye ungwe hii, hiki nahitaji kushughulika kwenye mazingira haya, kwa sababu usipoandika kitakusumbua kwanza kusikiliza tena. Wewe unayenitazama kwenye Ebeneza TV, wewe ni rahisi kufungulia tena na kufungulia, lakini wewe unayenisikiza kwenye Tunduma FM, wewe una nafasi, kwa sababu tukishafundisha ina maana haya mafundisho hayarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Hayawezi kurudi tena kwa sababu tukifundisha tumefundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni namna, ni majini yanavyofanya kazi kwa mwanadamu au mtu. Majini yana kazi yake ambayo yanafanya kazi kwa mwanadamu au mtu. Kwa hiyo yanavyofanya kazi, kuna mazingira ambayo yamepeana majukumu ya kila jini ambalo limepewa kwenye sekta hii, limepewa kwenye sekta hii. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi yao ndiyo iliyopewa na shetani au iliyopewa kule kuzimu, ili iwakilishe kwa mwanadamu inafanyeje kazi, ili mwanadamu aweze kushikwa vile ambavyo anahitaji kutembea. Kwa nini? Kwa sababu ni wajibu wao jinsi ambavyo wanahitaji wanamvaa mtu, alafu pia mtu hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu ndani yake amebebwa na hiyo jini ambalo linakuwa linamsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo ndilo linaloendesha maisha yake. Jini ambalo nataka nianze nalo ni jini ambalo jina lake linaitwa Masharifu. Jini Masharifu ni jini ambalo linafanya kazi, kazi yake hilo jini. Jini hili husimamia Ili jini unakuta husimamia dini ili kugonganisha, ili watu wasiokoke, na uandishi wa habari ili kujua siri ya kanisa. Jini masharifu ni jini hili husimamia dini ili kugonganisha, ili watu wasiokoke, na uandishi wa habari ili kujua siri ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jini ambalo linaitwa masharifu, lakini kazi yake ni jini ambalo kazi yake ni kusimamia watu wawe na msimamo wa dini, wala wasitake hata kuokoka, kwa sababu ni kazi yake ndivyo ilivyopewa. Kwa hiyo kama limepewa namna hiyo, ndio maana unaweza ukaona kuna watu wanaenda kanisani lakini hawahitaji kuokoka, kwa sababu jini hili ndilo ambalo linakuwa limewavaa, ambao wala hawawezi kuondoka kwenye hilo jini kwa sababu imemvaa. Lakini pia wakati limewavaa hili jini, ina maana kazi yake ninafanya kazi ya kugonganisha ili kujua siri ya kanisa. Ni jini hili ambalo linasimamia kazi yake jinsi ambavyo limepewa kusimamia. Ni jini hili ambalo linaitwa masharifu. Manake nini? Manake unavyoona kuna matokeo haya yanayosema, ina maana ujue kwamba ni jini masharifu. Ndio maana unaweza ukaona kuna wazee wa kanisa hawataki kuokoka. Saa nyingine unaweza ukaona kuna watu mbalimbali ambao wewe saa nyingine ni watumishi wanaenda kanisani lakini hawataki kuokoka. Usijaribu kufikiri ni jambo la kawaida. Jini hili ndio kazi yake, kwa sababu inajua kabisa kwamba ukweli ndio huu, lakini hawezi kuokoka na wanakataa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema kwa sababu ndani ya hili jini, kwa sababu linataka lijue siri ya kanisa. Kwa hiyo ndani ya kujua siri ya kanisa ni kwamba hauwezi kutoka, kwa sababu ndani yake unahitaji kujipanga kuwa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu linakukataza. Jambo la kwanza, linakukataza kuokoka, na huwezi kuokoka kwa sababu litakukataza, litasema uko sahihi tu kwa sababu unaenda kanisani na maana uko sahihi. Lakini ni kazi ya jini ambayo inaitwa masharifu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema ikoje mwalimu, jinsi ambavyo najaribu kueleza hicho kitu ili uweze kukijua? Kwa sababu ukisoma Luka 19 ule mstari wa 45, Luka 19 ule mstari wa 45, nitakuwa na kusomea jini, nitakuwa na kusomea na kifungu kinachoendana na hiyo kitu, ili kwamba ujue zaidi kimaandiko, ujue zaidi kineno la Mungu linasemeje. Kwa sababu Luka 19 ule mstari wa 15, 45, neno la Mungu linasema akaingia hekaluni, akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara. 46, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mumefanya kuwa pango la wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu ambaye ameingia ndani ya hekalu, lakini ndani mle ameona kuna watu ambao wamekaa mle ndani ambao wanasikiliza jinsi ambavyo wanafanya biashara kwa jinsi ya neno hili kutoka kwenye Luka 19 ule mstari wa 45 mpaka 46. Wakati wanakataa jinsi ambavyo wanajua wako sahihi jinsi wanavyouza mle. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao ambacho hawa watu kilikuwa kimewapiga chenga ilikuwa ni mambo ya uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wameingia hekaluni, wanaona ni kama ndo matokeo hayo. Ina maana ni kwamba hekalu nzima, ina maana wako wanafanya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyebeba uokovu, yeye aliyebeba namna ambavyo anahitaji kubeba kile ambacho amekileta ambacho ni neno la uokovu, wakati amefika pale akawaambia, nyumba ya baba yangu mumeweka ni nyumba ya biashara, wakati hii nyumba ya baba yangu ni nyumba ya sala. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini? Kwa sababu mtu mwingine anajua ile kwenda kanisani haimaanishi kwamba wewe ni umeokoka. Kuokoka mpaka urudi uombewe sala ya toba, ndivyo ambavyo utaweza kupokea uokovu. Lakini kama huwezi kupokea uokovu, ni kwamba utakaa mazingira yako, lazima utafungwa na hilo jini ambalo linaitwa masharifu. Kwa hiyo ukifungwa na hilo jini masharifu, ni kwamba huwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako umeshakamatwa. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuokoka, unakataa kuokoka. Umewahi fikiri unaenda kanisani lakini unakataa uokovu? Wakati huo Yesu alicholeta, ameleta uokovu, alileta ni uokovu. Kwa hiyo kama umeukataa uokovu, ni kwamba ndani yako unahitaji kujiuliza. Wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mtumishi ambaye wanaona kama kwa kweli wewe unaenda kanisani na unavaa na suti, lakini ndani yake unakataa uokovu, unakataa kitu ambacho ndicho ambacho unahitaji kutembea nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema andika hivyo vitu ambavyo vitakusaidia. Hilo ni jini masharifu ambalo limewabana wale watu wameingia kanisani, wanafanya biashara na wao wanaona ni kawaida. Na ndio maana Mungu hawezi kukukataa kuingia kanisani, kwa sababu ndani yako saa nyingine unafanya biashara, hawezi kukukataa. Ila hasira ilimkamata Yesu kwamba nyumba ya baba yangu sio nyumba ya biashara. Ili ni hekalu ambalo unahitaji kulitangaza, unahitaji na maana kutangaza neno la Mungu. Ndicho ambacho ni nyumba ya sala, sio nyumba ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama sio nyumba ya biashara, lazima ujue wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lazima utambue kama unakataa kuokoka ni kwamba jini lililokukamata ina maana ni jini ambalo linaitwa masharifu. Kwa hiyo jini masharifu ndilo ambalo linakuletea shida kukataa uokovu. Na huwezi kukubali uokovu mpaka maamuzi yako ya kulikataa hilo jini ili uweze kuingia kwenye uokovu. Lakini bila hivyo utakaa unasimamia msimamo wa dini yako, unasimamia msimamo wa dini yako. Na nilikwambia kwamba ukishaokoka huna dini. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakupa ajenda za sehemu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jini lingine ambalo unahitaji kujua, hili ni jini ambalo linaitwa Yabiliuni. Ni jini ambalo linaitwa Yabiliuni. Yabiliuni. Hilo ni jini ambalo kazi yake hilo jini, kazi ya hilo jini hili, jini hili linafunga wateja katika kazi yako. Linafunga wateja katika kazi yako. Hilo ni jina ambalo kazi yake ya biliuni ni kazi yake ni kuona wateja hawaingii dukani au hawaingii kazini kwako, hawaingii ofisini kwako. Na wewe ukiona ni jambo la kawaida, kwa sababu unaweza ukaona wewe unatengeneza chakula ni kizuri kuliko wengine, lakini mmeweka pamoja, hawezi kununua kwako, lakini wanaenda kununua kwa mwingine. Dawa yake ambayo unahitaji kujua ni lazima uokoke. Kwa hiyo kama hujaokoka, haya majini yanakuwa ndiyo yaliyokuvaa kwenye uchumi wako, wala huwezi kusogea. Kwa nini? Kwa sababu ni jina ambalo liko kihalali kwako, ni jini ambalo linataka kutembea kwenye vile ambavyo linahitaji lenyewe, na wewe utaingia laini kwa sababu huna namna ambavyo unaweza kujificha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huna namna ambavyo unaweza kujificha kwa sababu ndani yako huwezi kupata kile ambacho umekusudia kupata. Kwa nini? Kwa sababu unawahi asubuhi kazini kwako, lakini wateja wanaenda kwa mtu ambaye haendi hata kanisani, wateja wanajaa, lakini kwako hawezi kujaa. Kwa nini? Kwa sababu ni jini hili ambalo linaitwa Yabiliuni. Yabiliuni, hili jini ambalo linahitaji wewe uliye mtumishi wa Mungu, linahitaji wewe ambaye hujaokoka, ili uokoke uanze kulishughulikia hili jini, ili liachie. Likishaachia, ina maana huwezi, utaona matokeo yanaanza kutembea, lakini bila hivyo ina maana utateseka sana. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ukisoma kwenye neno la Mungu Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uingiapo, 6, utabarikiwa utokapo. Kwa nini? Kwa sababu hili jini sasa likifunga kazi yako ni kwamba huwezi kwenda wala huwezi kubarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake limekaa, limesha kusaizi, limeshachukua matokeo ya vile ambavyo unahitaji kwenda. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kupata hivi. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Kwa nini? Kwa sababu hilo jini sasa kama limezuia hao wateja hawezi kuingia kwako, lazima upate mazingira ambayo yawe magumu. Lazima atakuwa mazingira magumu ambayo haitakusaidia kwenye utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Haitakusaidia kwenye biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama haitakusaidia, lazima ujue haya matokeo. Lakini ukishajua haya matokeo, utajua namna ambavyo unahitaji kuingia kwa haki. Kwa nini? Kwa sababu ukishaokoka unakuwa haki. Kwa nini? Kwa sababu utasoma mistari huko mbele. Sasa ukiona mistari imeandikwa namna hii, labda wewe umeokoka lakini ndani yako unaona matokeo hayatokei. Shughulikia hili jini ambalo linaitwa Yabiliuni, kwa sababu hili ni jini ambalo kazi yake ni kuharibu ili wateja wasipite kwako, ni kuharibu ili wateja wasiingie kwako au wasikuungishe. Kwa nini? Kwa sababu ndo kazi yake lililopewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una kitu kizuri lakini huwezi kuuza, hakiwezi kuuzika. Kwa nini? Kwa sababu jini ya biliuni limeshakamata, linakamata, kazi yake ni kukamata wateja. Kwa hiyo kama kazi yake ni kukamata wateja, huwezi kutoka. Wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, huwezi kutoka. Wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, huwezi kutoka. Kwa nini? Kwa sababu hili jini limemiliki kwenye kazi yako, hili jini limemiliki kwenye ofisi yako. Kwa hiyo huwezi kutoka. Ile Mungu ametuwekea kwenye Kumbukumbu 28:3 na 6 inasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Kwa maana hii kubarikiwa usahau, wala uingiapo na utokapo usahau. Kwa nini? Kwa sababu kilichokamata wateja ni hilo jini ya biliuni. Kwa hiyo lazima ukae ukijua, wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Ndio maana nimesema shikeni biki ili uweze kuandika, au kama huwezi kushika biki, rekodi ili ikuletee matokeo sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kanisa watu wanapata shida, ndani ya kanisa watu wanashindwa kubarikiwa, ndani ya kanisa watu wanashindwa namna ambavyo ya kuwa na stamina ambayo wanahitaji kutembea na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo jini ya bilioni imekamata wateja, wala hakuna, pamoja na kujitahidi kufungua ofisi, pamoja na kujitahidi kuuza mandazi, pamoja na kujitahidi kuuza nguo zako, pamoja na kujitahidi kufungua duka, lakini wateja hawaonekani. Kwa hiyo jini la kushughulika nayo wewe uliokoka ni jini ya bilioni. Bwana Yesu asifiwe. Usiposhughulika hivyo vitu vitakutesa sana, vitakutesa sana. Lazima ujue ili ubarikiwe mjini, ili ubarikiwe uingiapo, lazima ujue kuwa na mamlaka na hivi vitu. Usipokuwa na mamlaka na hivi vitu, itakutesa sana kwenye maisha yako, itakutesa sana kwenye uchumi wako, itakutesa sana kwa sababu hivi vitu vimeingia kiuhalali. Kwa hiyo kama vimeingia kiuhalali, lazima utambue hivi vitu ili uweze kuondokana na hivyo vitu, ili Mungu aweze kukubariki mjini, aweze kukubariki mashambani, aweze kukubariki uingiapo, aweze kukubariki utokapo. Kwa nini? Kwa sababu ni haki yako umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni haki yako umepewa. Kumbukumbu 28 ule mstari wa 3 na ule mstari wa 6. Lazima utambue hivyo vitu kwamba ni haki yako wewe, ni haki yako wewe mwanadamu. Na ndio maana kichwa cha somo ni majini yanavyofanya kazi kwa mwanadamu au mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Namba 3, jini linaitwa Alishomiri. Alishomiri ni jini, kazi yake Alishomiri ni jini ambalo huzuia maombi ya angani. Huzuia maombi ya angani. Ndo kazi ya hilo jini ambalo linaitwa Alishomiri. Ndilo kazi yake. Unaweza ukaomba, ukaomba, ukaona kabisa katika ulimwengu wa roho umejibiwa maombi, lakini matokeo yake hayatokei. Kwa nini? Kwa sababu jini Alishomiri ndiyo kazi yake, ambao kuzuia yale maombi unayoomba angani. Kwa hiyo lazima wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lazima utambue hivi vitu. Kwa hiyo usipotambua hivyo vitu utajishangaa ukikaa ukiwa mtumwa. Kwa nini? Kwa sababu unaomba hujibiwi, unaomba hujibiwi. Saa nyingine unaona katika ulimwengu wa roho umejajibiwa, lakini kwenye kuleta kwenye uhalisia hakuna kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanakuwa yamekwama angani. Tuangalie nani ambaye maombi yalikwama angani ili aliamua kuingilia Mungu, akatuma malaika wake. Danieli 10 ule mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Hali tazama, huyu Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja akunisaidia, nami nikamuacha huku pamoja na ufalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe. Kule mkuu wa anga alikuwa ni kwenye unani wa Uajemi, ndiye alikuwa mkuu wa anga. Kwa maana hiyo maombi ambayo aliomba Danieli yalikuwa yamezuiliwa, pamoja na kuwa na haki, lakini maombi yalikuwa yamezuiliwa mpaka Mungu anaamua kutuma malaika Mikaeli ili aweze kukomboa yale maombi ili yaweze yamfikie Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi mangapi ambayo wewe umeomba lakini hujibiwi? Ni maombi mangapi ambayo unapewa lakini ndani yako hujibiwi? Lakini unaona tunaomba tu, unaona tunaomba. Si kwamba tunaomba tu kwamba tunaomba, tunaomba ili tujibiwe. Ndo kiu yetu na ndo haja yetu. Tunaomba ili tujibiwe. Kwa hiyo kama tunaomba ili tujibiwe, na ndio maana tunafuata na ndio maana tunaomba. Kwa nini? Kwa sababu kile tunachoomba tunahitaji kupewa. Ndio maana kama hakiwezi kuja kwako, ina maana ni kwamba ujue anayekamata maombi ni jini ambalo linaitwa Alishomiri. Alishomiri ni jini ambalo linakamata maombi ili yasije kwako kwa wakati. Kwa hiyo kama hajakuja kwa wakati, mwingine maskini wa Mungu anaanza kukata tamaa, mwingine anaanza kuona basi ni kama hakueleweki huku kwa Mungu, lakini kwa Mungu kunaeleweka. Ndani yako beba uokovu, ndani yako uokoke. Lakini ukishaokoka, kwa sababu hivi vitu vitaanza kukuogopa. Vitaanza kukuogopa. Kwa nini? Kwa sababu si kazi yake. Lazima viogope, kwa sababu ndani yako umebeba vitu ambavyo vinahitaji kujua zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jini lingine la nne ni jina ambalo linaitwa Maimuna. Ni jini ambalo linaitwa Maimuna. Jini Maimuna kazi yake ni kuharibu mimba. Jini Maimuna kazi yake ni kuharibu mimba. Umewahi fikiri ndani yako kila siku mimba zinatoka, kila siku mimba zinatoka, lakini jini linaloharibu, ndo maana nimesema andika iki vile navyokutajia majini ndiyo ambayo yanahitaji kuandika, lakini kwenye Ebeneza TV YouTube ina maana utakuta somo unaweza ukalirudia hata mara mbili, ukalirudia hata mara tatu, kwa jinsi ambavyo ya kuzingatia vile ambavyo unahitaji kujua. Lakini jini Maimuna kazi yake ni kuharibu mimba.
Kwa hiyo ukiona kuna mtu ambaye anaharibikiwa na mimba, wewe mwombaji, wewe ambaye ni wewe mwenyewe, usicheze na vitu vingine, sijui kubomoa vitu vingine, sijui kuharibu vitu vingine. Cheza na kitu ambacho kinachofanya hicho kitu kitokee. Kwa hiyo ni jini ambalo linaitwa Maimuna. Kwa hiyo ukianza kukemea hilo jini Maimuna, ni kwamba ndani ya yule anayeharibikiwa mimba au wewe unayeharibikiwa mimba, ni kwamba unaenda kujitengeneza salama. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya Maimuna ni kazi ya kuharibu mimba. Kwa hiyo ukiona mimba zinatoka, ina maana jini Maimuna ndilo linalofanya kazi ili hizo mimba ziharibike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye neno la Mungu, kwenye Kutoka 23 ule mstari wa 26. Neno la Mungu Kutoka 23 mstari wa 26. Kwa nini? Hivi vifungu ndivyo vinavyosimama navyo kwenye kuomba. Hivi vifungu ndivyo vinavyokusaidia kwenye vile ambavyo unahitaji kumwambia Mungu. Kutoka 23 ule mstari wa 26, neno inasema, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba na aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Hapata kuwa mwenye kuharibu mimba. Lakini jini Maimuna limetumwa kwa ajili ya kuja kuharibu mimba. Ndilo linaloharibu mimba dunia nzima. Ndilo ambalo kazi yake ni uharibifu wa mimba, ambacho kitu ambacho kinatokea hakitokei. Kwa nini? Kwa sababu ya jini ambalo linaitwa Maimuna. Kwa hiyo lazima unavyoenda kwa Mungu, lazima ushuke na mistari ambayo ikuokoe kila ambacho Biblia inathibitisha, neno la Mungu linathibitisha, hakutakuwepo mwenye kuharibu mimba. Kwa hiyo kama hakutakuwepo mwenye kuharibu mimba, hujui na maana jini Maimuna haliwezi kufanya hiyo kazi tena ya kuharibu mimba. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake umeletea neno, ndani yake umejawa wokovu ndani yako, hata unavyoenda kumwombea, kwa sababu ndani ya mwalimu nahitaji navyokufundisha ukatende kazi na ukafanyie majaribio. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi yangu kukuvusha wewe ili uende mbele. Ni kazi yangu Yeremia Ebeneza Mwaigaga kukuona ukisonga mbele kwenye utumishi wako, kukuona ukisonga mbele wewe ambaye umeregea, ukinyanyuka kwa upya, ili Mungu aweze kukusaidia, ili Mungu aweze kukutunza, ili Mungu aweze kukusaidia kile ambacho umeonewa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho umeonewa na haya majini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5 ni jini ambalo linaitwa Yaradirini. Ni jini linaloitwa Yaradirini. Jini hili kazi yake Yaradirini humfanya mtu kuwa bize na mali. Humfanya mtu kuwa bize na mali, hakumbuki kanisani. Umewahi fikiri ndani yako, wewe umeokoka, wewe unaenda kanisani, lakini jini limekuvamia ndani yako ambalo unakuwa bize na mali kiasi kwamba hukumbuki hata kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jini ambalo ndo kazi yake inayofanya kazi yake kuwakilisha kazi zao za kuzimu, ambayo inaitwa Yaradirini. Yaradirini ndiyo kazi yake. Kuona, ukiona uko bize na mali, ukiona uko bize wala hukumbuki hata kwenda kumwabudu Mungu, ina maana ujue jini hili ndilo linalokutawala. Kwa hiyo kama linakutawala, lazima ujue namna ambavyo unahitaji kuondoka kwenye mateso hayo. Na neno la Mungu tunalipata kwenye Kutoka 20. Kutoka 20 ule mstari wa 8. Kutoka 20 ule mstari wa 8. Neno linasema, mkumbuke siku ya Sabato na uitakase. Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Kwa hiyo ndani yako kama huwezi kukumbuka siku za ibada, ina maana ndani yako ujue hili jini ya Radirini limekuvaa ndani yako. Uko bize na kutafuta mali, uko bize na kutafuta hela, haikusaidii.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae ukijua wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, lazima ukae ukijua wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, lazima ujue hivi vitu unaondokeje. Kama uko bize na mali, huwezi kufikiri habari ya Mungu, huwezi kufikiri kwenda kanisani, huwezi kufikiri kwenda kumwabudu Mungu, lakini umekazana na mambo ya biashara, haikusaidii. Umekazana na mambo ya mali zako, haikusaidii. Kwa sababu neno la Mungu linatueleza wazi, linatueleza ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Ni halali kabisa kuikumbuka siku ya Sabato ili Mungu aweze kujibu vile ambavyo unahitaji kuvipata. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari kukujibu kile ambacho unahitaji kukipata. Lakini si hivyo ambavyo ukivamiwa na hili jini kwamba huwezi kwenda kanisani kwa sababu uko bize na mali zako, uko bize na mali zako. Kumbuka mali ni nyongeza, lakini Mungu anakuhitaji wewe. Mali ni nyongeza na uchumi wako ni nyongeza, lakini Mungu anakuhitaji wewe zaidi ili uweze kutembea kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana fearless yangu ya kwanza ni kuona wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, ni kuona wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM ukiwa umeokoka. Kama hujaokoka, hivi vitu vitakuvaa tu, hivi vitu vitakuvaa, haya majini yatakuvaa na wewe utajishangaa ukiingia hasara. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia hasara. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue hivi vitu. Lakini jini lingine la sita, nimechambua majini machache, nina elimu pana na kubwa kwa jinsi ambavyo nahitaji kujua, kwa jinsi ambavyo nahitaji kuona adui asichezee maisha yangu. Hilo jini la sita linasema, linaitwa Tajazali. Tajazali, hilo ni jini namba 6. Jini hili linaitwa Tajazali, ni jini Mfilisti, ambalo Mfilisti hufilisi mali kwa njia ya kichawi. Hii jini hufilisi kwa njia ya kichawi, hufilisi mali kwa njia ya kichawi. Kwa hiyo huwezi kuendelea kwa sababu ndani yako likikuvaa, unaweza ukawa unalima mashamba yako lakini hupati mali, unaweza ukawa unauza lakini linakufilisi, huwezi kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu ni jini ambalo linaitwa Tajazari, ndilo ambalo linafanya uishi maisha hayo ambayo ni maisha ya jini Mfilisti. Lazima kwenye neno la Mungu tunalipata neno la Mungu, tunalipata Malaki 3 ule mstari wa 11. Neno linasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hapatakuwa mharibifu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutishwa matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana, asema Bwana, kwa Bwana, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni haki yako kuona mali zako hazipukutiki. Ni haki yako kuona matunda ya mali zako hazipukutiki. Kwa hiyo kama umevamiwa na hili jini, ina maana utaona kupukutika. Kwa nini? Kwa sababu jini hili ndilo linalomiliki maisha yako. Kwa hiyo lazima ukae ukijua, wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, ukae ukijua wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lazima ujue haya matokeo ili yakuletee matokeo mazuri. Lakini kuna jini lingine inaitwa Yaja. Jini hili kazi yake humfanya mtu kuwa mlevi. Ni jini ambalo linaitwa Yaja, humfanya mtu kuwa mlevi. Kwa usijaribu kumlalamikia mlevi, kwa sababu kavamiwa na hili jini. Anaweza akajilaumu usiku na mchana, akasema hizi ulevi umenizidi, ulevi umenizidi, lakini ni jini ambalo linaendesha maisha yake. Lazima ujue hayo mazingira ambalo Luka 10 ule mstari wa 19 neno la Mungu linasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hapatakuwa na kitu kitakacho wadhuru. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo vyote hivyo tumevisoma, lakini neno la Mungu linasema nimewapa amri. Kama umeokoka umepewa amri. Kama umeokoka umepewa amri ya kuamrisha majini yaliyowakamata kwenye ulevi, majini yaliyowakamata kwenye biashara, majini yaliyowakamata watu mbalimbali. Una uwezo, una amri ya kukanyaga, wala kitu chochote hakiwezi kutuzuru kwa jinsi ya neno. Lazima ujue hili jini ya jaa, ina maana kazi yake ni kumfanya mtu awe analewa tu, ni kumfanya mtu awe mlevi, ni kumfanya mtu achanganyikiwe na mambo ya ulevi. Kwa nini? Kwa sababu si kwamba yeye anapenda, lakini ni jini hili linamlazimisha afanye hivyo, ni jini hili linamlazimisha alewe, linamlazimisha awe mlevi. Si kwamba anapenda, hapendi, lakini neno la Mungu Luka 10:19 inasema imetupa amri ya kukanyaga, imetupa amri ya kukanyaga nguvu zote za giza, ili Mungu aweze kutuwezesha kuwaombea hao ambao unaona wametingwa na hivyo vitu, lakini ili Mungu aweze kukuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue hicho kitu. Kama usipotambua hicho kitu itakuwa ni shida sana. Lazima ujue na mazingira hayo namna ya kwenda. Mimi ni mwalimu, nahitaji kukufahamisha zaidi na zaidi ili uweze kujua. Kwa hiyo ukijua itakuletea matokeo sahihi. Bwana Yesu mwaminifu, tumaini langu. Asante Baba kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia Tunduma FM. Baba, nakutukuza na kukuamini. Jina lako lihimidiwe, litukuzwe Adonai. Niko ambaye niko, Bwana wa mabwana, kupitia jina lipitalo majina yote. Sante mwaminifu Baba, kawawezesha hao watu, kawawezeshe wote waliovamiwa na haya majini, ili Baba yaweze kuwatoka, ili Baba yaweze kuwatoka, ili Baba waweze kukutafuta wewe na kuokoka, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea sifa na utukufu kwenye kiti chako cha enzi. Mjalie kila mmoja mmoja sawa sawa na jinsi ambavyo Bwana umemkusudia, kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Namba yangu ya simu unayetaka ushauri 0753 697 281, 0753 697 281. Mungu wa mbinguni akubariki. Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga, barikiwe na Mungu. Amen.